Angalia maajabu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika mmea wa mhogo. Kwanza, mzizi wake ni futari, tunanywea uji au chai. Muujiza wa pili, mzizi wake ukikauka yanaitwa makopa. Wanawake wakifunda au wakitwanga, kwa lugha nyingine unapatikana unga wa mhogo. Ukisongwa ugali unaitwa ugali wa bada. Hiyo ni neema ya pili. Neema ya tatu, huu mti wake ukikauka inaitwa kuni. Wanadamu wanatumia sehemu ya kuni kwa ajili ya kupikia. Neema ya nne, haya majani yake ni mboga inaitwa kisamvu. Neema ya tano, Mwenyezi Mungu ameweka dawa kwa mtu aliyepata ajali ya kugongwa na mdudu mwenye sumu kali. Mathalan, mfano mtu amegongwa na nyoka, anashauriwa na wataalamu wa tiba mbadala achukue majani ya mhogo, anayatwanga katika kinu, pumba la kisamvu anakamua yale maji yake, ujazo wa kikombe cha kahawa, akinywa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, sumu ya nyoka inakatika pale pale, insha Allahu wa taala. Neema nyingine ya sita, ikija ikitokea kuna ndugu yako ana maradhi ya kuendesha. Hili neno kuendesha hakuna haja ya kufafanua, kila mmoja analifahamu. Ukisikia fulani anaendesha, maana yake unajua kwamba ana ugonjwa gani. Chukua majani ya mhogo unayachemsha na maji nusu lita, yanachemka mpaka yanabaki nusu kikombe cha kunywa chai. Mpe anywe mwenye maradhi ya kuendesha, awe mtoto awe kijana awe mtu mzima, basi kule kuendesha kunafunga pale pale kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpendwa mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, hii ni moja miongoni mwa maajabu miujiza ya Mwenyezi Mungu kupitia mmea unaoitwa muhogo. Ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usisahau, usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili ujumbe huu uweze kuenea katika jamii. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.